Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana. Mi naitwa Baby Mama. Asante kwa kunichagua kuniangalia mimi mrembo, nashukuru sana. Leo nataka tuongelee jinsi tofauti za umri, yani ndoa ambazo zimefungwa lakini umri kidogo umepishana. Faida gani unazipata unapopishana umri na mume wako au kupishana umri na mke wako? Hasa hasa tunasema kiutamaduni mwanaume ndio anapasa amzidi umri mwanamke. Kuna faida za kumzidi umri mwanamke kwa sababu ukitaka kufuatilia sana ndoa nyingi za wanaume ambao wameoa wanawake waliotofautiana umri wa kuanzia miaka 10, 12, 9, ndoa zao zinakuwaga ni ndoa za kudumu, au tuseme zinakuwaga ndoa zenye mapenzi zaidi kuliko zile ndoa ambazo zimetengenezwa na vijana wadogo wenye umri kuanzia 25 wakapishana miaka miwili, kwamba mume ana miaka 25, mke labda ana miaka 23, 22. Hii ndoa ni tofauti na ndoa ambayo mume atakuwa na miaka 35, mke atakuwa ana miaka 25 au 26. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti sana tena sana, hasa kwenye mambo ya kuendo, kwenye mambo ya kubembeleza, kwenye mambo pia ya tuseme kwenye mambo pia ya mapenzi kwa ujumla, kwa sababu mwanaume anapokuwa mkubwa kumshinda mwanamke, mara zote anamuona mke wake ni mtoto, yaani anaona hajui vitu vingi. Kwa hiyo inamsaidia mwanamke kupata vile vitu ambavyo alikuwa anavitaka, kwa sababu mtu mzima unapokuwa naye kwenye mahusiano au unapoingia kwenye ndoa na mtu kidogo ambaye tayari amefanya ujana umeisha, amefika umri fulani, sasa anaenda kuwa baba, anakuwa anakuchukulia wewe kama mtoto, vile vile anakusamehe kwa uharaka chochote unachofanya, anaona uelewa wake wa kufikiri muda mwingine huyu bado mdogo. Lakini mwanaume anapenda kudekeza mwanamke. Sasa kama ikiwa mmelingana umri, ataona mko sawa. Sasa atakudekeza vipi wakati wewe ni mkubwa mwenzake? Na ndio maana kuna faida sana za kutofautiana umri. Yaani kuna faida kubwa nyingi tu. Faida nyingine ni kwamba mwanamke, sababu sisi wanawake tunapenda kuishi kama watoto. Sasa huwezi kuwa umeolewa na mwanaume mnayelingana umri alafu mkaishi vizuri au mkaishi kama vile, yani kama vile eti wewe ukawa mtoto wewe, haitawezekana. Lazima kuzidi umri ili uweze kupata mapenzi yale ambayo ulikuwa unayahitaji. Si lazima, yani ni maono yangu kwamba wanaume akikuzidi umri mara zote utaishi kwa raha, atakuchukulia mtoto, atakuwa anakuonea huruma, utadekezwa kwa sababu atakuona huyu hajui vitu vingi. Si kwa sababu umemzidi umri ndo kwamba, au amekuzidi umri ndo umfanyie mambo ambayo hayafai, umfanyie vitu vya kishenzi ukategemea kwamba nimemzidi, amenizidi umri atanisamehe. Hapana, ni kwamba amekuzidi umri kwa sababu wewe bado binti mdogo, damu inachemka, labda umeenda kuolewa na mtu ana miaka 35, wewe una miaka 22. Kwa hiyo unajikuta wewe unajua vitu vingi kuliko hata yeye. Kwa hiyo kitu ambacho kiko pale ni kuzidisha mahaba. Kuna sehemu fulani nilienda, kuna jirani mmoja nilienda kwake, nilipenda mazingira ambayo wanaishi pale. Kiukweli nilifurahia kwa sababu yule dada kwanza mume wake anampenda sana. Unajua kama hujui vizuri undani, unaweza kusema huyu mwanaume kawekewa madawa. Yaani kwa akili tu ya kawaida jinsi unavyomkuta yule mwanaume, unasema huyu baba atakuwa kawekewa madawa na haka kabinti. Kumbe sio. Lakini nilivyokuja kukaa kwenye ile nyumba nikagundua kwamba huyu baba ana kila sababu ya kumpenda huyu binti, kwa sababu kwanza utaratibu aliojiwekea yule dada kwenye ile nyumba, mimi pia nilikuwa mgeni kama wageni wengine. Kwa hiyo nikajikuta sisi tunakula chakula tofauti na baba mwenye nyumba. Yaani anatengeneza mfano, sisi tukila wali na nyama, mume wake atampikia ugali na samaki. Yaani huwezi kula chakula sawa na cha mume wake. Kwanza, kitu cha kwanza, anajua kutofautisha hata kwenye asubuhi, kwenye muda wa kunywa chai. Sisi tukila labda chapati, atamtengenezea mume wake sambusa. Lakini ukimuuliza kwa nini, anakuambia huyu ni baba mwenye nyumba, ni mume wangu. Kwa hiyo anampa nafasi kama ni mfalme. Kwa hiyo vitu vyake haviwezi kushare na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sausage utakuta anapika sausage, labda anapika vidude dude, hamli hivyo. Hata mgeni ufike Wewe utakaa hapo utasubiri cha wageni, na cha wageni mara zote ni ugali, wali, ndizi, ndio zinahesabika. Lakini tu vitu tudogo tudogo tote anamtafutia mme wake, anampikia mme wake. Na si kwamba anatuma house girl. Na ile nyumba uzuri nilipoenda, sio kwamba nyumba ambayo ina tuseme wana maisha magumu sana au wana hela sana, nyumba ya katikati. Wana uwezo hata kuajiri msichana wa kazi. Lakini huwezi kuamini, ile nyumba haina msichana wa kazi. Na sisi tulikuwepo pale, tulikuwa tunapika chakula sisi tu mchana. Ikifika jioni tunapika cha kwetu. Maanake sisi tulikuwa tunapika cha kwetu kwenye sufuria zetu, alafu mume anapikiwa na mke wake kwenye sufuria yake. Ina maana kama mume anakula wali, unapikwa wali wa kula mwanaume tu na yeye. Kwa hiyo chakula cha yeye na mume wake wanajipikia wenyewe. Kwa hiyo utakuta anatofautisha mboga, lakini pia mazingira. Unajua nilishangaa siku mimi mgeni sijui utaratibu wa pale. Sasa nikakuta mwanaume katoka kazini, mwenyeji wangu akawa yuko anaoga. Sasa siku hiyo, yani siku ambayo ilinishangaza kiufupi. Sasa geti ikawa inagongwa kwamba mwanaume anatoka kazini. Mimi sasa nilikuwa sielewi utaratibu wao. Kabidi nikafungue geti. Unajua nilifokewa na mwanaume. Kwa nini umekuja kufungua geti? Nikashangaa, nikabaki natoa macho. Mimi nimekuja kutoa msaada. Naonekana tena nimekosea. Akaniambia mke wangu yuko wapi? Nikamwambia anaoga. Basi funga geti, atakuja kufungua mwenyewe. Kumbe utaratibu wa ile nyumba ni kwamba geti mwanamke ndiye anayempokea mme wake. Yaani haruhusiwi kupokelewa na mtu mwingine kama mke yuko nyumbani. Kwa hiyo mwanamke ashamtengenezea mazingira mme wake kwamba akitoka kazini yeye ndio mtu wa kufungua geti, yeye ndio mtu wa kwenda pale akishazima tu gari, yeye ndio mtu wa kwenda kuchukua mafaili kupeleka ndani, yeye ndio mtu wa kubeba sijui vitu gani kwenda kuweka ndani. Kwa hiyo vitu vya mme wake haviruhusiwi kuguswa, hajaruhusu kwamba wadogo zake waguse. Maana pale palikuwa na wadogo zake, lakini hawakuwa hawaruhusu kitu ashike kitu chochote cha mme wake. Nikajifunza kumbe saa zingine hawa wanaume si kwamba wanapenda tu, wanapenda eti kwa sababu wanasema mwanaume kawekea madawa nini. Kumbe ni jinsi mke wake anavyomtengeneza, ukizingatia umri wake kwanza, ni binti mdogo, lakini anakwenda kutengeneza ndoa iliyo sahihi. Unajua nguo za mume wake zinanyoshwa na mke wake siku zote mpaka anaondoka kwenye ile nyumba. Hajawahi kuchukua mdogo wake nguo akanyosha. Na kitu kingine ambacho nilikiona mle ndani ni kwamba wanahurumiana. Akimsema mume wake vibaya, mwanamke anakujia juu. Yaani anakujia juu kabisa. Yaani kwamba umemuuzi kabisa. Yaani umefanya kosa moja hilo zito. Na ukimsema mke wake vibaya, umemuuzi. Kwa hiyo wanaishi kwa upendo kwa sababu mwanamke amemtengenezea mazingira mwanaume ya kujifanya yeye, yaani sio kujifanya, kujiona mfalme. Unaelewa, kwenye himaya yake yeye ni mfalme. Kama ameweza kuweza hata wageni wakija wasile chakula sawa na mume wake, ni kitu kizito, na ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo kwa bajeti. Anaweza akapiga bajeti, anakwambia napiga bajeti za mume wangu, napiga bajeti pia za familia. Kwa hiyo mume anapigiwa bajeti zake kama mume, alafu nyinyi wageni mnapigiwa bajeti zenu kama wageni. Kwa maana hiyo hamwezi kukaa meza moja kama familia mkala, kwa sababu mume wake hawezi kula na watu zaidi ya mke wake. Kwa hiyo nilipenda niseme kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza mambo mengi kwamba kumbe kuna wanawake wanaweza mapenzi, tuachane na sisi ambao tunaigaiga. Kumbe kuna wanawake wanaweza kufanya kitu wakabadilisha akili ya mwanaume, mwanaume akawa anawahi kurudi nyumbani. Nimekaa pale, mwanaume anatoka kazini saa 10 kila siku, lakini 11 geti lazima ligonge. Yaani ni 11 mpaka anaondoka. Nilikaa karibia mwezi mpaka anaondoka pale, mwanaume 11 yuko ndani. Na akifika ndani mapokezi mazuri. Akifika ndani anakuta ameandaliwa meza, chakula safi. Sometimes unakuta anaandaa juisi, maziwa, kitu kingine nilikuwa nakiona kachori, soseji. Kwa hiyo sio chakula, sio ukafikiri ndo anakula hapo hiyo saa 11 usiku hali. Nilikuwa naona tu anampa, halafu ikifika usiku tena anampa. Unaelewa, chakula anakula. Yaani sehemu ambayo wakikaa wao, kiukweli kuna watu wanawezaga mahaba. Wewe mwingine huwezi kukaa. Yaani pale walipokaa wenyewe utatafuta sehemu tu ya kwenda kujiweka ukakae. Maana yake muda wote wao wanawaza tu kubembelezana. Mwanamke anabembeleza mwanaume na mwanaume anambembeleza mwanamke. Lakini kitu ambacho nilikishangaa pia siku tulikuwa tuliomba kufumua nywele bwana. Yaani naomba tu wewe mwenyeji anisamee kwa sababu natoaga siri zake. Ila nimeamua tu kuongelea hivyo kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri, si kibaya. Najaribu kushare na nyinyi vitu vizuri ambavyo navishuhudia. Sababu saa nyingine mtu akasema huyu anaongea tu, anajua. Najua, nimeishi, nimeona. Kwa hiyo anakuta siku alituomba tufumue nywele. Sasa Kwenye kufumuana nywele, unajua kuna ile unafumua mtu alafu kitanda kinanasia eh? Sasa mtu anapiga kelele. Tukaona jamaa katutokea tena. Nyie vipi hapa? Naumia. Unajua zile za kudekadeka. Tukamwangalia hivi, huyu ana ngozi laini kiasi gani? Yaani kakitanda kakipita tu hivi analia. Tulichoambiwa sasa. Unajua acheni kumtesa mke wangu eh. Huyu saluni zipo zimeumbwa kwa ajili ya mtu kutengeneza nywele. Kwa hiyo msimuumize. Kwa hiyo nikaona humu ndani wanaishi vipi? Yaani huyu ni malaika, huyu ni mfalme. Kwa hiyo humu ndani wanaishi maisha ya kuoneana huruma kiasi kwamba hata mwanamke asilie kidole kinauma. Ndio mapenzi, lakini ni mapenzi mazuri sana kwa watu ambao mnaoana, kuishi hivyo, kujali hisia za mume wako, kujali hisia za mke wako. Yaani ni kitu kizuri sana, yaani tena kinafurahisha. Nijaribu kushare na nyinyi hiki kitu ili muone jinsi wanawake wengine walivyobarikiwa. Maana hiki ni kipaji cha kumfanya mtu mpaka ukifanya tu nywele hivi inauma. Ni kipaji, unajua. Na nimependa, ana mapokezi mazuri sana. Kwanza nguo zake, anavovaa, anavokaa, anavoongea, na unakuta mtu kaongea naye story sisi. Akaongea kawaida. Akisharudi mume wake pale, yeye ni mtoto totally. Atakuwa mtoto mpaka kesho mume wake anapoenda kazini, ndio utasikia. Kwa hiyo ndo tunaanza kwani una sauti ngapi? Yaani mnaulizana, wewe una sauti ngapi? Maana mume akirudi ni akiondoka tukajua kumbe wanawake wanatakiwa tuwe na sauti nyingi. Mimi nishukuru kushare na nyinyi hiki kistori kizuri na hiki, mtakipenda, mtakichukua, mtajifunza wanawake wenzangu. Hata mimi pia nitaongezea pale ambako naona kidogo panayumba kwa baby. Asanteni na Mungu awabariki. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.